Ama timu gani unaamini inaweza kasonga mbele kwenye nusu fainali, Yanga au Mamelodi?
Kwa sasa naweza sema Yanga wataenda mbele, wakienda huko kwao wapate bao moja alafu wa defend.
Unadhani rahisi sasa?
Inaweza kuwa wamecheza vizuri kwa sababu hii timu nyingine hata sijaona wamepata chance mingi kwa hii game. So wakienda away wanaweza pata bao moja wapite.
Sawa, tukiachana na mchezo huu wa leo, sehemu gani nyingine ambayo umepita hapa Tanzania imekufurahisha katika ulipokuja kwenye hili tamasha?
Nimetembea, okay, tujatembea sana kwa sababu si tulichelewa kidogo kufika. So tumefika jana usiku, so sijatembea sana, labda nitatembea kesho sasa.
Tembea, karibu sana. Na unajisikiaje kwa Tanzania?
Asante sana. Kuko kuzuri sana.
Na wewe, mambo?
Poa sana.
Majina yako?
Mi naitwa Eddie Breaker. Yes.
Unatokea nchi gani?
Kenya.
Wote mmetokea Kenya. Kuna Kenya, kuna Rwanda, kuna
Kuna pia Zanzibar, kuna Uganda na bado huku kwenye huku Tanzania.
Unajisikiaje kwa mmoja ambao amehudhuria mchezo huu wa Yanga na Mamelodi?
Hey, it was such an honor, it was such a big thing. Mazee, ilikuwa kitu poa sana. Nimebambika by the way.
Umefurahi?
Sana sana.
Ni timu gani ambayo imekufurahisha kwa sababu ametoka suluhu? Ni timu gani ambayo imekufurahisha, Yanga au Mamelodi?
Okay, Young because of the chances they had, eh? But I believe our players wawili wa Ivory Coast wenye wako na injury, in 2 weeks time wakiwa sawa, I believe Young ikienda South Africa, quarters watachukua quarters waende semis.
Inaonekana asilimia kubwa imekuja kwa support Yanga, sio Mamelodi.
Young, hakuna story ingine Yanga. Tumetoka mahali tumetoka, tukuje festival ya Arsenal hapa na bado tulikuwa na lengo ya kuja kusupport nini? Hebu angalia. Soma lebo, soma lebo. Usiangalie vuvuzela ni ya Arsenal lakini
Nimeelewa.
tumbler ni ya Yanga, si ndio hivyo?
Na wenyewe wanakuambia rangi nyekundu ni haramu.
Nataka kuwaambia sio Simba, mi sio Simba, mi ni Arsenal. Ukiangalia hizi, ukiangalia white na red, hii ina symbolize Arsenal. Lakini kwa leo mi nilikuwa kwa ya na jana nilikuwa huku lakini si kukuja kwa si.
Kwa Yanga. Kwa Simba.
Ndio hivyo sasa. Ndio hivyo sasa.
Kwa jirani kuna msiba kule, unazidi kuwaumia.
Wasijali, next time iko, sio?
Unaamini Yanga inaweza ikafuzu nusu finali?
Itafaulu. Mimi niko sure Young Africans ama Yanga watafika semis. Niko sure hivyo kwa sababu ile mchezo wamecheza leo wako pomba.
Ndio. Bwana, huko kwenye Arsenal Fans Festival. Jambo gani ambalo limewafurahisha zaidi kwa sababu naamini mmetembelea maeneo mengi ama ndio mmechelewa kufika?
Hapana, si tulifika, hata kama tulifika jana tumechelewa, tulifika, lakini kitu imenifurahisha ni kuangalia the system of transport ya huko Tanzania imetufurahisha. Kuna hiyo BRT, naona pia mnatengenezewa electric car train itakuja soon.
Yes. Na imekaribia kukamilika.
Si SGR, hiyo yenyu ni electric. Kwa sababu kuna cables, unaona kuna cables zimeleiwa juu.
Yes.
Hiyo ni electric, sio SGR. Hapana. Alafu pia nimefurahia kuona pia the ocean iko karibu na town. So naona pia kuna cruise ships zinakuja, zile kubwa zinakuja kuleta watalii, na pia nimeona pia kuna hizi cruise ships za kawaida za huku kwenyu zimetengenezwa ni kama basi bana. Kwa hivyo zinatoa watu from hii sehemu tu hiyo ingine, ziko zimeundwa vizuri. Na pia leo tulienda Jakaya Kikwete Cardiac Institute na tukaweza kusupport hiyo area na 61 million. Mnaweza angalia maybe kwa mtandao mtajionea ama maybe, na tukafurahia pia tukaweza kudonate damu ama kutoa damu kwa hospitali zenyu pia tuweze kuwasaidia, mi nikiwa mmoja wao, na mi nashukuru sana. Watanzania ni watu wazuri, tunawapenda, hata kama sometimes tutakuwa na vita nyingi kwa social media, hiyo ni mambo ya social media, lakini tukikuja sisi binafsi tutapendana. Sisi ni watu wa East Africa, si ndio?
Ndio. Mchezaji gani unaweza kuwa umekariri mchezaji yoyote ambaye leo hii uwanjani amekufurahisha? Ama hata namba ya jezi yake?
Ule mchezaji amenifurahisha siku ya leo ni goalkeeper wenyu.
Djigui Diarra.
Anaitwa?
Djigui Diarra.
Judier.
Hamadi.
Huyo jamaa ako sawa kwa sababu zile save amefanya, kama sio yeye walai, ai, hamngejionea kitu.
Bwana, asante sana. Karibuni Tanzania.
Tumefurahia sana, bado kesho tuko huku, tunatoka Jumapili, Jumatatu ndio tunatoka huku. So kwa hivyo kesho bado tunataka kujibamba tuone venye kuko na muendelee hivyo, si ndio?
Ndio, asante sana. Vizuri, asante.
Yeah?